Na mtazamaji, hizi ni habari njema kwa shule za bweni zilizokuwa kimkakati ndani ya mipaka ya taifa hili la Kenya. Zimepokea habari njema asubuhi ya leo kuhusu serikali kupuuzilia mbali madai ambayo yaliweza kuwekwa hapo awali kuhusu shule za bweni kutolewa katika taifa hili la Kenya. Naam, na imeweza kubainika kuhusiana na maoni ya hivi majuzi yaliyowasilishwa na Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang. Imeweza kubainika ya kwamba maoni yale yalikuwa ni maoni ya kibinafsi, sio sera rasmi ya serikali kulingana na CS Ezekiel Machogu, ambaye pia ameweza kuweka wazi kwamba serikali haina mipango ya kupinga marufuku shule za bweni. Ila kabla ni kujuza zaidi, chukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, kulingana na CS Ezekiel Machogu ameweza kuweka wazi kwamba hakuna kufungwa kwa shule za bweni, bali kutakuwa na kuongezwa kwa shule za bweni, hasa shule ambazo zinazopata ama zinazokumbwa na msongamano wa idadi kubwa ya wanafunzi, huku akieleza ya kwamba hatua nzuri ni kuwapa shule za kutwa vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia katika masomo yao. Aliweza kuweka wazi ya kwamba shule za bweni zitaendelea kuwepo kama zilivyokuwa hapo awali. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala hili? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.